Dada yako yuko wapi?
Dada yupo jikoni.
Kamuite.
Aya baba. Dada, baba anakuita.
Baba.
Ndiyo.
Darasa anakuja.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Makonga.
Abe baba.
Nimewaiteni hapa wanangu, kuna maneno baadhi ni wasii. Makonga mwanangu.
Abe baba.
Wewe tayari saizi umeshakuwa mtu mzima. Sasa nikuombe na kukutaka sana mwanangu Makonga, usije ukanitia aibu hapa kijijini, uanze uzururaji, upigwe mimba. Yaani mimi kama mwenyekiti ninavyoheshimika hapa kijijini, utanitia aibu sana. Sio unanipata Makonga?
Sawa baba, na nimekuelewa.
Nachokuomba jitulize. Kufeli mtihani sio kufeli maisha. Kwanza nilikuwa natamani sana, sitaki nipate wakulima wa humu humu. Nataka wakulima wa kutoka Tambali, Mtowisa kule ndo waje wapige hodi.
Sawa baba.
Sio unanisikia? Sije nikasikia au nikaona tabia mbaya ambayo itakuwa itasababisha mimi nijishushie hadhi au jamii inidharau kupitia wewe mtoto wangu. Unanipata?
Ndio baba.
Lakini pia nadhani itakapofikia muda kwenye kamati sitokusahau. Maana mimi nakujua ndugu yangu. Nikikusahau itakuwa ni kasheshe.
Na uwezo kanisahau mimi ndugu yako. Tumetoka mbali kabisa. Kama umeweza kuniita kwenye jambo kubwa muhimu namna hii, kwa nini kwenye tusauliane tena?
Basi bana, sawa.
Sawa ndugu yangu. Ngoja mimi nishuke huko bondeni. Na shughuli moja na kufanya.
Bwana mimi nashukuru, lakini pia samahani kwa usumbufu, sawa?
Bila samani, wewe ni ndugu yangu kabisa.
Eti.
Hata siku nyingine usisite kuniita.
Haina shida.
Sawa. Lakini hapa kaka, usisauliane.
Kwa nikusindikize au nikuache?
Lazima unitoe mimi, si umeniita bwana kwako hapa au? Ah, bwana, ndio.
Haya bwana, sawa.
Lakini bwana, nataka nikuombe kitu kimoja. Takiwa ufanye haraka kukamilisha jambo. Maana chelewa chelewa unaweza kukuta mwana sio wako.
Acha dua hizo.
Ah, mimi sikombei dua.
Mbonde, acha dua hizo.
Lakini mimi nakushauri tusikombee dua baya.
Hamna bana. Naishia na hapa hapa bana.
Sawa, lakini ndio hivyo.
Unataka kuniharibia hadi siku. Haya bana, sawa.
Sitegemei mimi ni mwenyekiti halafu uje unidhalilishe wewe. Ni mwenyekiti wa kijiji hiki, halafu pia ni mjumbe wa kamati ya shule. Sasa nachoomba ujitulize, ujilinde na usikilize sisi, hususan mimi baba yako, nitakachokusii ndo ukisikiliza hicho, unasikia?
Sawa baba.
Umenielewa?
Ndio.
Rozi.
Abe baba.
Wewe ni mwanafunzi, unajitambua au unajielewa?
Ndio baba, mimi najielewa na najitambua pia.
Kwamba wewe ni mwanafunzi?
Ndio baba.
Sasa kama unavyoona na kusomesha kwa shida, naenda kupiga kibarua ili kusudi wewe uende shule.
Tunadaiwa kila mwaka ni mchango kama unavyojua, na we mwenyewe ndio unakuja kulalamika. Sasa sidhani kama utakuja unitie aibu, shule ikushinde, uanze umalaya mtaani. Makundi makundi siyataki. Sura nipata?
Ndiyo baba.
Jaribio la sayansi ulifeli sana, nilikuacha tu. Sitegemei tena unifelishe. Wewe ndo nakutegemea hapa, umebaki peke yako mwanafunzi. Halafu ukizingatia mwezi ujao mna mtihani nyewe nani form 2, si ndio? Sasa sitaki uniletee tabia mbovu na tabia mbaya. Mimi hapa kijijini naheshimika kila ninapopita, mwenyekiti mzee Maranda, mzee Maranda, heshima kubwa. Sasa ukipigwa mimba shuleni, unadhani mimi hapa jamii nitaiambia nini? Wakati mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, vile vile pia ni mjumbe wa kamati ya shule. Halafu mtoto wa mwenyekiti amepigwa mimba, mtoto wa mjumbe wa kamati ya shule amepigwa mimba, nitaifunza nini jamii? Nikuombe mwanangu Rozi, jitahidi ili kusudi uwe mfano kwa wengine. Angalia mtoto wa mzee Robert pale, yaani alianza tu kiutani hivi, darasa la kwanza, la pili, form 1, form 4, hivi ni daktari wa Muhimbili pale. Wazazi wake amewatengenezea mazingira mazuri, na mimi ningependa ujitahidi ili kusudi hii familia uje uifanyeje, uiinue kupitia elimu. Unanipata Rozi?
Ndiyo baba, mimi nakupata.
Sitaki uniaibishe mwanangu. Mmeshabaki wawili tu, Makonga na wewe Rozi. Sio, unanisikia?
Ndiyo baba.
Naomba usinitie aibu mwanangu. Nawapenda na nimekuahidi nitakusomesha mpaka chuo kikuu. Tena kibidi ukifanya vizuri mtihani wa form 2, form 4 nitakuhamisha, nitakupeleka shule za private. Unanipata mwanangu?
Ndiyo baba, mimi nakuelewa. Na kuahidi nitafanya hivyo pia. Ulichosema.
Sawa sawa. Alafu Makonga, babu yenu amesema mdogo wako akifunga shule mwezi wa 6 mtaenda mkamtembelee babu yenu Mwanza.
Nimefurahi baba kusikia hivyo. Na pia kuhusu usia uliotuambia baba. Na pia nimekuelewa na pia tumekuelewa pia. Lakini baba, tunaondoka mwezi ngapi kwenda kwa babu?
Maana umesema tu kwamba babu kasema twende.
Waga wanafunga mwezi wa sita. Wa sita huo huo tutaenda nyumbani kwa babu yenu mkamsalimieni. Amewamisi siku nyingi.
Sawa baba, tumekuelewa.
Baba, tumefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa sawa.
Rozi mdogo wangu, unatakiwa usome kwa juhudi.
Abe dada.
Sawa mdogo wangu?
Ndio dada, nimekuelewa.
Ni vizuri mdogo wangu kwa umenielewa, maana hatutaki baba yetu tumtie aibu mtaani kila anakopita.
Mi dada yangu nimekuelewa. Hata baba pia nimemuelewa sana. Nawaahidi sitowaangusha.
Sawa mdogo wangu, si unajua mimi dada yako nilifeli shule. Itakiwa wewe sasa utuokoe sisi, maana sisi shule tulichezea. Eh?
Sawa dada yangu, mimi nimekuelewa kabisa. Naahidi sitowaangusha kwa hili. Nitapambana, nitasoma, nitafaulu pia. Na nitakuja niwajengee bonge la jumba hapa nyumbani mpaka majirani washangae.
Sawa mdogo wangu.
Haya, mimi ngoja nirudi zangu huko jikoni, kuna kazi nimeacha huko.
Kuna mboga pale nimechuma juu ya ndoo, kwa unaweza ukapitia. Ngoja mimi niendelee kufanya fanya hapa usafi. Najua tena.
Marasa, njoo mara moja.
Abe, Dada, unaonekana unatoka.
Nataka nitoke mara moja mdogo wangu. Sasa mimi natoka mara moja. Hela hii hapa. Utaenda sokoni utanunua mboga maana leo shemeji yako anakuja. Kwa hiyo nitakiwa jitahidi kupika. Sawa mdogo wangu?
Sawa. Sasa dada, mimi nanunua mboga gani?
Shemeji yako anapenda sana samaki. Kwa hiyo inabidi ununue samaki ndio tupike.
Ila dada, angalia, nitamchukua mmeo. Ngoja uone.
Yaani mdogo wangu uko vizuri sana. Katika maisha ya ndoa mwanamke hasifiwi kuvaa wala hasifiwi kujipodoa, ila anasifiwa kupika. Yaani ukiwa unajua kupika mdogo wangu, kwani kuolewa ni asubuhi tu.
Utaona kama shemu leo aje kunisifia.
Haina shida, mimi ndo nataka usifiwe na shemeji yako.
Haya, ngoja basi mimi nikaendelee kuosha vyombo ndo niende sokoni.
Haya sawa, mimi natoka mara moja.
Haya.
Haya.
Nachekwa na masela, bi mdogo mkorofi. Hii ni kasheshe, mshike mshike, hii ni kasheshe, mshike mshike, hii ni kasheshe, mshike